Masanja Television, we do gospel.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Masanja TV, au sio? Tuko mtaani kwenye bonge moja la show la Kimic, au sio? Na leo moja kati ya swala ambalo nimekuja kuliuliza ni hili hapa. Serikali imekataza mifuko ya plastiki. Kama unavyofahamu kesho ndo mwisho, au sio? Je, wananchi wamejipanga vipi kuishi bila mifuko ya plastiki? Kumbuka kuna mifuko mbadala imekuja. Je, wamejipanga vipi kuishi bila mifuko ya plastiki, au sio? Tukasikilize maoni kutoka kwao, lakini nikwambie tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Masanja TV, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata notification na exclusive mbalimbali ambazo tunaonyesha hapa hapa kupitia Masanja TV. Lakini wewe ambaye bado hujatufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Masanja TV. Nikwambie tu nyuma ya kamera amesimamia mchongo mzima Veronica, ndio maana umeweza kuniona nang'aa kuanzia hapa mpaka hapa. Nisikuchoshe, usinichoshe. Naitwa 16OG, unaweza kunipata kupitia akaunti yangu ya Instagram 16_OG. Twende mtaani tukasikilize maoni kutoka kwa wadau. Wamejipanga vipi kuishi bila mifuko ya plastiki?
Kujipanga kwangu itabidi niende na kulingana na wakati. Mabadiliko yashafikia sasa hivi. Ushauri wangu itabidi walete mifuko ambayo inalingana na ile ambayo iliyokwisha.
Huu mfuko ni kesho mwisho eh?
Najua ndio.
Ehe, sasa unazungumzaje maisha bila mfuko hii hapa?
Watatuathiri kutokana na nini? Unajua tulikuwa tushaizoea na kutokana tulikuwa tukienda dukani kwa sisi kwa hali ya chini, hauna uwezo wa kununua mfuko, ulikuwa una uwezo wa kununua mchele wako robo ukaweka kwenye mfuko, lakini mpaka sasa unajua kuipata hiyo wanaoitaka wao itatuasili sana. Kwa kweli imetuasili, sio kwamba haijatuasili, imetuasili. Kwa sababu
Hii mifuko mbadala iliyokuja sasa unaizungumziaje?
ni mizuri, lakini sasa hauwezi ukapewa kama vile tushazoeshwa kwamba ukienda dukani ununue au uje kununua chungwa hapo utakuwa machungwa matano sita lazima utaweka kwenye mfuko. Lakini sasa hivi ule mfuko hauwezi akakuwekea hivi, lazima akuuzie ujue.
Mimi nafikiri maisha yatakuwa poa tu kwa sababu haiwezi kukatazwa mifuko ya rambo afu kusiwe na option nyingine. Lazima kutakuwa na option nyingine, so mambo yatakuwa poa.
Ujio wa mifuko mbadala unaizungumziaje?
Ipo mitaani, iko kibao tu hapo sokoni hapa, iko kibao.
Mdogo wangu, imekuwa changamoto. Naona kama wangekuwa wanaenda Zanzibar au Tanga wangesuka mapakacha wakayauza, serikali ikauza pakacha la makuti ya mnazi. Ukisema uende buchani ukafungiwe na mfuko wa karatasi, karatasi inachanika, nyama inadondoka chini. Sasa itakuwaje sasa? Wamekuwa wameharibu, wametengeneza. Kuna mtoto mdogo kama huyo hapo, katumwa, kaenda gengeni, katiliwa mifuko ya nailoni, utamkamata we? Tunatafuta kesi na babake. Babake anasubiri mwanawe, katumwa wapi? Gengeni. Alafu sasa kaikea mfuko wa plastiki. Itakuwaje kwa mtoto mdogo? Mtamkamata, mtampeleka jela? Basi fungueni jela ya watoto. Kama mpaka mwakani mwezi wa 12 itakuwa tushajipanga. Kwa sasa hivi haiwezekani, tutapigana njiani barabarani. Mimi nikiona mfuko afu niende kwa 50,000, mimi nakupiga hata kiwa mgambo.
Na mifuko imepigwa marufuku, lakini itakuwa changamoto kubwa kwa sisi wafanyabiashara, kwa sababu sio kazi hizi tu, hata kazi zetu za magengeni vile vile pia tunapata changamoto ya biashara kama hivyo. Mteja anakuja unamwekea vitu, anakuambia bwana, nitabeba kwenye nini? Kwa hiyo mifuko ni changamoto.
Yes, mtazamaji wa Masanja TV, mimi nafunga show namna hii, au sio? Nilikuwa maeneo ya Kinondoni, au sio? Kupiga story na wakazi wa Kinondoni. Na swali letu lilikuwa ni kwamba serikali imekataza mifuko ya plastiki. Maisha bila mifuko ya plastiki yakoje? Watu wamefunguka mengi zaidi, nadhani umeyasikia. Pia wewe ambao unatazama saizi Masanja TV unaweza ka drop comment yako hapa chini, au sio? Ehe, utakuwa umeisha kinoma noma noma. Lakini nikupongeze kwa wewe ambaye umesubscribe kupitia YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification na exclusive mbalimbali ambazo tunarusha hapa hapa kupitia Masanja TV. Mimi naitwa 16OG, unaweza kunipata kupitia account ya Instagram kama 16_OG. Nyuma ya kamera amesimamia mchongo mzima Coleth Amoni. Pia unaweza kumpata kupitia ukurasa wake wa Instagram kama Coleth_Amoni, au sio? Utakuwa umetisha kinoma noma noma. Tukutane muda mwingine na wakati mwingine hapa hapa kupitia Masanja TV. Mimi nasepa zangu mifuko ya plastiki RIP jamani. Bye bye.
Masanja Television, we do gospel.